Niwapongeze viongozi wa Coastal Union na Wanatanga wote kwa ujumla na wadau wa michezo mpira wa miguu kwamba Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana katika ligi ya NBC ambayo imemalizika ya mwaka 2023 2024. Imeshika nafasi ya 4. Ni nafasi juu za juu tano. Ukizungumzia nafasi tano za juu maana yake unaizungumzia Coastal Union yumo ndani yake pia hapo. Kwa kushika nafasi ya 4 maana yake imepelekea washiriki mashindano ya mpira wa miguu ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika kama na CAF. Sasa inapokwenda kushiriki mashindano haya maana yake kutakuwa na wao kwenda kucheza nje ya nchi, lakini nao pia kucheza ndani ya nchi yetu. Sasa timu hii inatoka Tanga. Kwa hiyo kama inatoka Tanga, na kwa kuwa hatuna uwanja wenye kukizi vigezo vya CAF, maana yake itapelekea timu hii inapocheza ndani ya nchi yetu ikacheze eneo jingine nje ya mkoa wa Tanga. Ime ikacheza Dar es Salaam kwenye uwanja wa Chamazi, au waweza kaomba pia wakacheze Zanzibar kwenye uwanja wa Amani. Kwa hiyo kama Wanatanga, kwetu sisi hili litatutia huzuni kubwa sana. Nikasema kama viongozi, na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wenye uwanja huu, ndio wamiliki wa uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Tukasema lazima tushirikiane viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa mpira wa miguu na vilabu hivi vya Coastal Union na African Sports na hususan Coastal Union, ili kuhakikisha kwamba mashindano yatakapoanza haya ya kombe la shirikisho, lazima Coastal Union inapokuwa kwenye mechi ya kucheza nchini hapa wacheze kwenye uwanja huu wa CCM Mkwakwani na si vinginevyo. Sasa ili tuweze kufikia vigezo hivyo, lazima uwanja huu tuweze kuufanyia marekebisho makubwa, hususan katika maeneo ambayo CAF kama CAF wanahitaji yafanyiwe marekebisho. Mtakubaliana nami kwamba kwa uwanja wetu pamoja na uzuri wake, lakini changamoto zake ni hizo, itapelekea mashindano haya tusipofanyia ukarabati tukakidhi vigezo vinavyotakiwa na CAF, maana yake mashindano haya hatutaweza kuyacheza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Na wakati huo kama viongozi kwetu sisi itakuwa ni aibu na fedheha kubwa. Hatuwezi kuruhusu fedheha na aibu hiyo kukubali itokee wakati sisi ni viongozi ambao Mungu ametujalia tuna maarifa na tuna watu ambao tukiwaambia watushike mkono wanaweza kutushika mkono. Kikubwa ni ushirikiano. Lakini kama tunavyoona sasa, haya ni maandalizi kwenye ukarabati huo. Kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ni pitch, sehemu ya kuchezea. Kwa kama mnavyoona tumeanza sasa kwa kishindo kikubwa. Tumeanza kwa kishindo kikubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Coastal Union kuhakikisha kwamba tunarekebisha eneo la kuchezea. Lakini eneo sasa la jukwaa kuu na eneo la dressing room na eneo jingine la vyumba vya marefarii, lakini na majukwaa baadhi sehemu kuweka vizuri, na hizi sehemu za kukaa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tumeomba kwa wenzetu wa TFF, na hapa tunaye rais wa TFF, yeye kama mwanatanga, tukamwambia mzee, hatuwezi kufanya mambo kienyeji, na sisi tunaomba ushirikiano wenu, kwa maana kwamba nyinyi kwa sababu ndio wataalamu wa viwanja hivi kama shirikisho na mnajua vigezo vinavyohitajika na CAF ili sisi tuweze kuruhusiwa timu yetu kucheza hapa mashindano haya ya kimataifa. Tuomba mtusaidie utaalamu, mtusaidie na ujuzi. Kwa hiyo namshukuru kakaangu Wallace Karia, amekuwa tayari yeye kama mwanatanga ni kama mdau mkubwa wa mpira wa miguu nchini, lakini hapa ameangalia Utanzania kwanza, na ndicho alichokifanya kuhakikisha kwamba timu hii inacheza kwenye mkoa ambao imetoka. Kwa hiyo tumshukuru amekuja hapa na amekuja na wataalamu kuona sasa wanaangalia yale mahitaji yanayohitajika kitaalamu kwenye upande wa jukwaa na maeneo mengine kama nilivyoainisha. Kwa ndio maana hapa yupo, ndio maana viongozi wa Coastal Union wapo, ndio maana hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tupo kuona kwamba tunashirikiana kwa pamoja. Mwisho wa siku sasa, baada ya kuwa tushapata Kinachohitajika sasa katika hii michoro kitaalamu, ndipo tutakapokaa sasa kama Wanatanga kwa kushirikiana viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa michezo na Wanatanga kwa ujumla na wafanyabiashara na mashirika mengine mbalimbali, ili tuweze kukaa kuona kwamba tunasaidiana vipi kuhakikisha kwamba jambo hili lina